Hamjambo, wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Karibu ndugu msikilizaji wa redio Vatikani popote pale ulipo, wakati huu ninapokutandazia jamvi la matangazo yetu kwa habari zifuatazo. Baba Mtakatifu Francisco Jumanne jioni tarehe 30 Agosti mwaka 2022 ameadhimisha ibada ya misa takatifu kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani kwa kushirikiana na makardinali wapya pamoja na baraza lote la makardinali kwa ajili ya kanisa. Katika mahubiri yake amekazia zaidi umuhimu wa makardinali kutangaza na kushuhudia matendo makuu ya Mungu katika maisha na utume wao. Baba Mtakatifu Jumatano tarehe 31 Agosti 2022 ameanzisha mzunguko mpya wa katekesi kuhusu utambuzi. Tutakushirikisha yale yanayoendelea kujiri katika mkutano wa baraza la makardinali. Kwa niaba ya Angela Rwezaula, mimi ni Padre Richard Mjigwa nikutakia usikivu mwema wa matangazo yetu.
E da questa convocazione cardinalizia più capaci di annunciare a tutti i popoli le meraviglie del Signore.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco Jumamosi tarehe 27 Agosti 2022 amewatangaza na kuwasimika makardinali wapya pamoja na kuwapigia kura wenye heri wanaotarajiwa kuingizwa kwenye orodha ya watakatifu wa kanisa Dominika 28 ya mwaka C wa kanisa, yaani tarehe 9 Oktoba mwaka 2022 kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Baba Mtakatifu Francisco Jumatatu tarehe 29 na Jumanne tarehe 30 Agosti 2022 ameongoza mkutano wa baraza la makardinali kwa faragha ili kutoa nafasi ya kufanya tafakari ya kina kuhusu katiba mpya ya kitume inayojulikana kama Praedicate Evangelium, yaani hubirini Injili, juu ya sekretarieti kuu na huduma yake kwa kanisa na kwa ulimwengu. Mkutano huu ni sehemu ya utekelezaji wa dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa kwa kuanza kujifunza utamaduni wa kusikilizana katika ukweli na uwazi kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya kanisa la Kristo. Baraza hili limekuwa na ushiriki mkubwa wa makardinali. Kati ya makardinali 226 waliohudhuria ni zaidi ya 200 ambao wameshiriki kikamilifu. Baba Mtakatifu Jumanne jioni tarehe 30 Agosti 2022 ameadhimisha ibada ya misa takatifu kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani kwa kushirikiana na makardinali wapya pamoja na baraza lote la makardinali kwa ajili ya kanisa. Katika mahubiri yake amekazia zaidi umuhimu wa makardinali kutangaza na kushuhudia matendo makuu ya Mungu katika maisha na utume wao. Utenzi wa Mtume Paulo ni chemchemi ya historia ya ukombozi. Kila mwamini anayo Galilaya yake ya kwanza alipokutana Kristo Yesu. Neno la Mungu linaamsha ndani mwao mshangao wa kuwa kanisa na ndani ya kanisa chimbuko lake ni sakramenti ya ubatizo, tayari kumtangaza na kumshuhudia Kristo mfufuka. Baba Mtakatifu anawaalika makardinali kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kumtangaza na kumshuhudia Kristo Yesu, huku wakiendelea kutangaza matendo makuu ya Mungu kwa watu wa mataifa. Kristo Yesu ni chanzo na hatima ya maisha ya mwanadamu, na kwa njia yake amekuwa ni baraka kwa binadamu, akawachagua ili wawe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, na katika Kristo Yesu wanao ukombozi na msamaha wa dhambi, chanzo cha ushirika mkamilifu, na kwa kutiwa muhuri wa Roho Mtakatifu amekuwa arabuni ya urithi na ukombozi wao kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Huu ni mwaliko kwa watu wote wa Mungu kutambua tena ndani mwao mshangao unaobubujika kutoka katika utenzi wa Mtakatifu Paulo, mwalimu na mtume wa mataifa. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, wa Kristo wanakumbushwa kwamba wako duniani kwa lengo la kumtangaza na kumshuhudia Kristo Yesu aliyeteswa, kafa na kufufuka kwa wafu. Wanapaswa kutambua kwamba hapa duniani ni mahujaji na wala hawana makazi ya kudumu, bali wanahitaji kujielekeza zaidi kwa mambo ya mbinguni. Yesu anawakumbusha wafuasi wake kwamba anawatangulia Galilaya, huko ndiko watakakokutana naye ili kumtambua na kushiriki katika furaha yake ya milele. Baba Mtakatifu Francisco anasema kila mwamini anayo Galilaya yake ya kwanza katika maisha, siku ile alipokutana na Kristo Yesu kwa mara ya kwanza. Ili kuweza kuwa kweli mwamini bora, kuna haja ya kuwa na kumbukumbu endelevu ya siku ile ya kwanza ya kukutana na Kristo Yesu pamoja na mwendelezo wake. Hii ni neema ya kumbukumbu inayomwezesha mwamini kuwa na uhakika wa usalama wa maisha yake wakati wa majaribu. Waamini wanaitwa na kutumwa kumtangaza na kumshuhudia Kristo Yesu aliyeteswa, kafa na kufufuka kwa wafu.
Wanatumwa kuwabatiza watu wa mataifa katika fumbo la Utatu Mtakatifu ili kweli waweze kuwa ni chemchemi ya matumaini kwa watu waliovunjika na kupondeka moyo, faraja kwa wale wanaoteseka. Ni dhamana inayotekelezwa kama mtu mmoja mmoja na kama jumuiya na hatimaye kama baraza la makardinali, daima wakijivika fadhila ya unyenyekevu na kamwe wasimezwe na malimwengu wakasahau wajibu na dhamana yao. Baba Mtakatifu Francisco anawaalika waamini kuvutwa na mshangao wa kuwa ndani na sehemu ya kanisa, tayari kumtangaza na kumshuhudia Kristo Yesu kwa watu wa mataifa. Mtakatifu Paulo wa Sita analitaka kanisa kujitambua, kutambua asili na utume wake kadiri ya mpango wa Mungu katika historia ya ukombozi. Kwa maombezi na tunza Bikira Maria, makardinali wote wajaliwe neema na baraka ya mshangao wa kuwa ni kwa ajili ya sehemu ya kanisa ili kumtangaza na kumshuhudia Kristo Yesu kwa matendo makuu ya Mungu katika maisha yao.
Mkinifuata nitawafanya wavuvi wa watu.
Iniziamo oggi un nuovo ciclo di catechesi sul tema del discernimento.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco tarehe 23 Februari mwaka 2022 alianzisha mzunguko wa katekesi kuhusu maana na thamani ya uzee ambazo kwa sasa zimefikia hatima yake kwa kuzama katika maandiko matakatifu yanayomwonyesha Kristo Yesu kuwa ni njia, ukweli na uzima. Baba Mtakatifu Francisco Jumatano tarehe 31 Agosti 2022 ameanzisha mzunguko wa katekesi kuhusu utambuzi. Hili ni tendo muhimu sana linalomwathiri kila mtu, kwa sababu kupanga ni kuchagua mambo mbalimbali katika maisha ambayo kimsingi yanapaswa kufanywa kwa uthabiti mkubwa, kwa kutambua kwamba kuna pia mahusiano na mafungamano na Mwenyezi Mungu. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco amepembua kwa kina na mapana mambo makuu yanayopaswa kupewa kipaumbele cha pekee katika mzunguko wa katekesi kuhusu utambuzi unaofanywa katika maisha ya kila siku, kwani hili ni zoezi linalohusishwa na akili, ustadi na utashi wa kuweza kusoma alama za nyakati na hivyo kutenda kwa busara. Utambuzi unagusia mahusiano ili kupata furaha ya kweli, na hatimaye siku ya mwisho binadamu watahukumiwa kutokana na utambuzi wa Mwenyezi Mungu. Utambuzi ni zoezi gumu lakini la muhimu katika maisha ya mwanadamu. Kristo Yesu katika maisha na utume wake anatumia picha za maisha halisi kufafanua utambuzi wake kuhusu maisha ya wavuvi na taaluma yao wanaokusanya samaki wazuri na kuwatia chomboni na wale wabaya kuwatupa baharini, au mfanya biashara aliyegundua lulu ya thamani akauza alivyo navyo vyote ili aweze kuipata.
Mkija kwangu hamtajuta, njoni kwangu, mtapata furaha ya kweli, njoni kwangu.
Baba Mtakatifu anasema Injili inakazia kipengele muhimu kinachogusa utashi. Kama yule mfanyabiashara hakuona ugumu wa kuuza mali yake yote ili aweze kununua ile lulu ya thamani kubwa kama kielelezo cha furaha yake kubwa. Hii ni furaha ya kuweza kukutana na Mwenyezi Mungu kama walivyokuwa wale mamajusi kutoka mashariki ya mbali, wale wanawake waliporejea nyumbani baada ya kuona kaburi tupu, Kristo Yesu amefufuka, wakaondoka upesi kwa hofu na furaha nyingi, kwa sababu Kristo Yesu aliyeteswa kafa sasa amefufuka kwa wafu. Kristo Yesu siku ile ya mwisho atakapokuja kuwa hukumu wazima na wafu, na wala ufalume wake hautakuwa na mwisho, atawatambua. Na picha inayotumika ni ya yule mkulima, mvuvi na mfanya biashara. Hii ina maana kwamba ufalme wa mbinguni unajidhihirisha katika matendo ya kila siku. Jambo la msingi ni kwa waamini kuwa na msimamo thabiti. Ndio maana kuna umuhimu wa kufanya utambuzi wa kina kama ilivyokuwa kwa wanafunzi wa kwanza wa Kristo Yesu walipokutana naye na kumuuliza, Rabi, unakaa wapi? Na Kristo Yesu akawaambia, njooni nanyi mtaona. Haya ni maneno machache sana, lakini yalisababisha mabadiliko makubwa sana katika maisha ya wanafunzi wa Yesu. Wanakumbuka hata ule muda, kwani ilikuwa yapata saa 10. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, kumbe maarifa, uzoefu na utashi ni vipengele muhimu sana katika utambuzi. Mwenyezi Mungu anawaalika waja wake kutathmini na kuchagua, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu katika uhuru wake wote, na hivyo anamtaka mwanadamu kutumia vyema uhuru wake. Ndio maana utambuzi ni muhimu sana.
Mwanadamu ameumbwa tofauti kabisa na viumbe wengine, kwani anao utashi, anapaswa kuutumia vyema ili kufanya uchaguzi makini. Lakini bahati mbaya, mwanadamu mara nyingi ameshindwa kuchagua kwa usahihi. Ikumbukwe kwamba mwanadamu si kigezo cha mema na mabaya, lakini uchaguzi wowote anaofanya matokeo yake ni ya kwake. Mwanadamu anaweza kuifanya dunia iweze kuwa ni mahali pazuri zaidi pa kuishi, lakini anaweza kuigeuza na kuifanya kuwa jangwa la mauti. Utambuzi makini ni kiini cha mazungumzo ya kwanza kati ya Mungu na mwanadamu. Mwishoni mwa mzunguko wa katekesi kuhusu utambuzi, Baba Mtakatifu Francisco amesema kwamba utambuzi una karaha zake, lakini ni muhimu sana kwa maisha ili kujenga mahusiano na mafungamano ya kimwana na Mwenyezi Mungu Baba wa milele, ambaye daima yuko tayari kushauri, kuwatia shime, kuwakaribisha na kuwakumbatia. Mwenyezi Mungu anapenda mwanadamu atumie vyema uhuru na utashi wake ili aweze kupata furaha ya kweli. Kujifunza kuishi, lazima mtu ajifunze kupenda. Mwenyezi Mungu anataka watu wampende na wala wasimwogope. Hili ni jambo muhimu sana la kutambua. Waamini wamwombe Roho Mtakatifu ili aweze kuwaongoza. Kama waamini wasiache kusali na kumwomba Roho Mtakatifu ili awasaidie katika mchakato wa kuchagua.
Amani duniani, amani duniani, amani duniani, kwa watu wenye mapenzi mema.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anasema hija yake ya kitume 33 kimataifa nchini Iraki ni kati ya hija ambazo zilikuwa hatari sana katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro. Alitumia muda mrefu kusali na kutafakari, akapima madhara na faida yake kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu ndani na nje ya Iraki. Akajiaminisha mbele ya Mwenyezi Mungu na kuomba ulinzi na usalama kutoka kwa Bikira Maria afya ya Warumi. Akapiga moyo konde na kuamua kwamba kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 8 Machi 2021 angefanya hija ya kitume nchini Iraki kwa kunogeshwa na kauli mbiu, bali ninyi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, ni katika muktadha huo Baba Mtakatifu Francisco mara baada ya mzunguko wa katekesi kuhusu utambuzi Jumatano tarehe 31 Agosti 2022 amesema kwamba anafuatilia kwa wasiwasi mkubwa matukio ya vurugu, kinzani na uhasama ambayo yamejitokeza nchini Iraki hivi karibuni. Anamwomba Mwenyezi Mungu aweze kuwakirimia amani wananchi wa Iraki. Baba Mtakatifu anasema bado ana kumbukumbu hai ya hija yake ya kitume nchini Iraki kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 8 Machi mwaka 2021. Alishuhudia amani na utulivu kati ya waamini wa dini na madhehebu mbalimbali nchini humo. Anasema majadiliano katika ukweli, wazi na udugu wa kibinadamu ndiyo njia mwafaka ya kuweza kufikia malengo yanayokusudiwa kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini Iraki katika ujumla wao. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco Jumatatu tarehe 29 na Jumanne tarehe 30 Agosti 2022 ameongoza mkutano wa Baraza la Makardinali kwa faragha ili kufanya tafakari ya kina kuhusu katiba mpya ya kitume inayojulikana kama Praedicate Evangelium, yaani hubirini Injili, juu ya sekretarieti kuu na huduma yake kwa kanisa na kwa ulimwengu. Mkutano huu ni sehemu ya utekelezaji wa dhana sinodi katika maisha na utume wa kanisa kwa kuanza kujifunza utamaduni wa kusikilizana katika ukweli na uwazi kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya kanisa la Kristo. Baraza hili limekuwa na ushiriki mkubwa wa makardinali. Kati ya makardinali 226 waliohudhuria ni zaidi ya 200. Makardinali wameridhika na jinsi ambavyo mkutano huu umeendeshwa, kwa sehemu kubwa ya makardinali kushirikisha mawazo yao baada ya Baba Mtakatifu Francisco kutoa mwaliko. Tema kuu ni ushirika kama kielelezo cha hali ya juu kabisa cha ushuhuda wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Pili ni mwaliko wa kutangaza na kushuhudia tunu msingi za kiinjili zinazofumbatwa katika amri kuu ya upendo kwa Mungu na jirani. Katiba mpya ya kitume Praedicate Evangelium, yaani hubirini Injili, juu ya sekretarieti kuu na huduma yake kwa kanisa na kwa ulimwengu, imeanza kutumika rasmi tarehe 5 Juni mwaka 2022, sherehe ya Pentekoste, na hivyo kuchukua nafasi ya katiba ya kitume ya Pastor Bonus ya tarehe 28 Juni mwaka 1988 iliyoanza kutumika rasmi tarehe mosi Machi mwaka 1989.
Sekretarieti kuu ya Vatikani ni daraja kati ya kanisa la kiulimwengu na mabaraza ya maaskofu. Kutangaza na kushuhudia Injili ni dhamana na utume ambao Kristo Yesu amewakabidhi mitume wake. Huu ni utume wa kwanza unaopaswa kutekelezwa na Mama Kanisa kwa kila mtu na kwa ulimwengu mzima. Utume huu unatekelezwa kikamilifu na Mama Kanisa anapotangaza na kushuhudia Injili ya upendo inayomwilishwa katika huduma makini kwa binadamu wote, kiroho na kimwili. Upendeleo wa pekee ni kwa maskini, wagonjwa na wadhaifu ndani ya jamii. Katika muktadha huu, kanisa linapaswa kujikita katika uongofu wa kimisionari kwa kuwa ni chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu. Kanisa litambulishe na kueleweka kuwa ni fumbo la ushirika unaomwilishwa katika dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa. Katiba hii mpya ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo yaliyotolewa na Baraza la Makardinali katika mikutano yake elekezi kabla ya uchaguzi wa halifa wa Mtakatifu Petro uliofanyika kunako mwaka 2013. Haya ni matunda ya kazi kubwa iliyotekelezwa na Baraza la Makardinali washauri kuanzia mwezi Oktoba mwaka 2013 hadi Februari mwaka 2022 na hatimaye kuchapishwa rasmi tarehe 19 Machi mwaka 2022 chini ya uongozi wa Baba Mtakatifu Francisco, bila kusahau mchango mkubwa uliotolewa na makanisa mahalia kutoka sehemu mbalimbali za. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA yananogeshwa na kauli mbiu upendo, mshikamano na uadilifu wa uumbaji, na kilele chake ni tarehe 11 Septemba mwaka 2022 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa ni Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania. Ibada ya misa takatifu itaongozwa na Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kama mwenyeji ili kuwapokea na kuwakaribisha wanawake kutoka ndani na nje ya Tanzania. Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi katika kumbukumbu ya Mtakatifu Monika, mama yake Mtakatifu Agustino, askofu na mwalimu wa kanisa, hapo tarehe 27 Agosti mwaka 2022 ameadhimisha ibada ya misa takatifu kama kilele cha maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya maisha na utume wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam nchini Tanzania. Imekuwa ni fursa kwa WAWATA kusali na watoto wao, kuwaombea waseminari na kuwaunga mkono katika mchakato wa malezi na makuzi yao kama ilivyokuwa kwa Mtakatifu Monika kwa mtoto wake Agostino. Katika mahubiri yake, Askofu Mkuu Ruwaichi amepembua kwa ufupi historia ya maisha na utume wa Mtakatifu Agostino, askofu na mwalimu wa kanisa, pamoja na changamoto za maisha alizokutana nazo wakati wa ujana wake. Mtakatifu Monika, mama yake Mtakatifu Agostino, alibahatika kuzaliwa katika familia ya Kikristo, akarithishwa fadhila za Kikristo zinazosimikwa katika imani, matumaini na mapendo thabiti, huruma na fadhila za kimama. Alimlilia, akamwombea na kumsindikiza kwa ushauri, usikivu wa kimama, machozi na mahangaiko makubwa mwanaye mpendwa Askofu Agostino. Na kwa sala za Mtakatifu Monika, Agostino akatubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu, hatimaye akabatizwa na kuanza maisha ya sala adili na matakatifu, na mwishoni akabahatika kutukuka katika maisha na utume wake kama askofu wa mji wa Hippo ulioko kaskazini mwa Afrika. Alibahatika kuwa na kipaji cha akili kilichomwezesha kufafanua imani ya Kikristo. Jimbo Kuu la Dar es Salaam linawashukuru na kuwapongeza WAWATA kwa ukaribu na ujirani wao mwema, utayari wa kuwa karibu na watoto wao kwa kuwalea, kuwatunza na kuwasaidia ili waweze kumjua, kumpenda, kumtumikia na kuwa ni mashuhuda wa Injili ya furaha ya Kristo katika ulimwengu mambo leo, mwishoni waweze kufika mbinguni. Askofu Mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi anasema anaendelea kuenzi utamaduni wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na kuwahusisha wanawake katika maisha na utume wa kanisa, na kwa namna ya pekee katika malezi na makuzi ya seminari ya Bikira Maria Visiga. WAWATA ni zawadi bora sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu katika maisha na utume wa kanisa, ni zawadi kwa watoto, taifa na kwa namna ya pekee seminari ndogo ya Visiga iliyoko Jimbo Kuu la Dar es Salaam. WAWATA wamechangia kiasi cha shilingi milioni 240 kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya seminari ya Visiga. Askofu Mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi anawashukuru WAWATA kwa moyo wa ukarimu na upendo, majitoleo na sadaka, mshikamano na umoja wa udugu wa kibinadamu katika maisha na utume wao. Waamini watambue daima kwamba wanalo jukumu la kulea watoto pamoja na miito yao, kwani mavuno ni mengi, lakini watenda kazi katika shamba la Bwana ni wachache. Kamwe kanisa haliwezi kutosheka na miito. Kumbe malezi na makuzi ya miito ni dhamana endelevu na fungamani kwa watu wote wa Mungu. Amewataka WAWATA kutambua neema na baraka wanazokirimiwa na Mwenyezi Mungu katika maisha wao, wepesi kutumia karama na mapaji mbalimbali kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu.
Mia madre non mi ha mai detto di andare prete, mai, però era così buona, amava tanto il Signore che al suo contatto io spontaneamente ho preso questa strada.
Mama yangu hakuniambia kamwe kuwa nenda uwe padre, kamwe, lakini alikuwa mwema na alipenda sana Bwana ambaye kwa kuwasiliana naye na mimi kwa hiari yangu nikafuata njia hii. Sauti hiyo haina shaka na ndiyo ambayo bado inakumbukwa sana na waamini wengi ambao katika siku hizo 34 za upapa walianza kumfahamu sana na kumpenda Papa Yohane Paulo wa Kwanza, ambaye sasa atatangazwa mwenye heri na mfuasi wake Papa Francisco tarehe 4 Septemba 2022. Ni sauti ya Albino Luciani ambaye wakati ule mnamo tarehe 29 Juni 1968 katika kanisa kubwa la parokia ya Mtakatifu Maria wa Piave, jimbo Katoliki la Vittorio Veneto, alikuwa amekwenda kumweka wakfu Padre Giuseppe Nadar. Tunapaswa hata hivyo kumshukuru Padre Giuseppe mwenye umri wa miaka 79 leo hii na ambaye sasa ni paroko wa Pieve ya Soligo baada ya kuwa misionari wa Fidei Donum nchini Burundi, kwa kuwezesha vyombo vya habari Vatikani kuwa na audio iliyorekodiwa katika parokia aliyozaliwa katika siku yake ya kupewa daraja la upadre. Hapo mwanzo Papa Luciani alikuwa na mawazo kwa ajili ya familia ya kuhani mpya na kwa ajili ya sadaka alizotoa kwa ajili yake.
La parrocchia di Santa Maria di Piave è stata così brava, ha fatto sforzi così meritevoli di lode e di plauso, innalzando questa chiesa che è quasi una cattedrale, che il vescovo è stato molto contento di fare qui la consacrazione di Don Giuseppe.
Askofu anakumbuka mwandishi wa Kifaransa ambaye alisema kuna mama ambao wana moyo wa kikuhani na kuingiza ndani ya watoto wao. Kisha anamkumbuka mama yake Bortola Tanconi ambaye kwa ushuhuda wake wa miaka alikuwa anampeleka kuukumbatia ukuhani na kusema, ilionekana kwangu kwamba hapakuwepo na njia nyingine kwangu.
Il Signore si è servito dell'ambiente familiare, religioso, e così con tanti altri.
Bwana alitumia mazingira ya familia. Kiukweli ninatumaini, aliongeza Luciani, kwamba Bwana atamsaidia kuhani mpya kama makuhani niliowaweka wakfu leo hii asubuhi na kuwaweka wakfu kwa watu wenye uwezo wa kuhudumu. Ninyi mnasikia wanaitwa wahudumu wa Mungu. Wahudumu maana yake ni watumishi, watumishi wa Mungu na watumishi wa watu. Kuhani ni kuhani mwema anapokuwa mtumishi wa wengine. Ikiwa ni mtumishi wa nafsi yake mwenyewe hayuko sawa. Askofu Luciani alimtaja Padre Mtakatifu Padre Francesco Motola mwenye heri baadaye, ambaye alikuwa ameandika kuwa kuhani lazima awe mkate, kuhani lazima ajiruhusu kuliwa na watu. Kwa hiyo kuwa tayari kwa watu nyakati zote. Alikaa na familia yake kwa makusudi ili aweze kupatikana katika familia nyingine. Katika mahubiri hayo pia kuna rejea ya wazi juu ya useja wa kipadre ambapo alisema, mtu fulani anasema mapadre hawaoi kwa sababu kanisa alithamini ndoa, linaogopa kuweka ndoa pamoja na mambo hata haya matakatifu. Si kweli, si kweli. Mtakatifu Petro alikuwa ameoa, si hivyo? Badala yake sisi tunafikiri hivi, familia ni jambo tukufu na kubwa na kwa usahihi. Kwa sababu hiyo, ikiwa mtu ni baba wa familia, ana mambo ya kutosha kufanya wajibu wake, watoto wa kuelimishwa, watoto wa kulea. Kuna shughuli nyingi. Kwa njia hiyo, familia ni kubwa sana kwa mtu na kuweza kufanya kazi kubwa kama vile hukuani ama kitu kimoja au kingine. Aliendelea Askofu wa Vittorio Veneto kwamba kwa hivyo ninarudia kusema kuhani ndiyo mtumishi wa wote. Hii ni kazi yake hasa, mahali pake kutumikia, na watu wanajua jinsi ya kuelewa wanapoona kwamba kuhani ni mtumishi ambaye anajifungua kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo akarudia kusema, na kwa maana hiyo wanasema tuna kuhani mwema, basi anafurahia ukweli. Baada ya kuhakikisha kwamba kabla ya kumweka wakfu padre, mitihani mingi inafanywa na kile ambacho watu wanafikiri juu yake kinasikilizwa. Papa Luciani alisisitiza juu ya ushuhuda wake binafsi, yaani juu ya umuhimu wa kumwilisha maishani kile anachokiri na kuhubiri, na alifanya hivyo akiwa na sifa zinazoeleza unyenyekevu wake, kwa sababu neno lililohubiriwa Kwanza yamkini lazima aliishi. Siwezi kuambia ninyi wengine kuwa wema ikiwa kwanza mimi si mwema. Na kama wakati fulani mlijua jinsi ya kuonea haya hata kwa askofu, kujionyesha mbele ya watu na kusema kuwa mwema zaidi, labda sijafanya vya kutosha, mimi pia sitoshelezi. Ingependeza sana ikiwa mimi kabla ya kuwahubiri wengine ningefanya kila kitu ninachowaambia wengine. Haiwezekani kila wakati. Unapaswa kuridhika na juhudi. Sisi pia tuna tabia, sisi pia tuna udhaifu. Walakini ikiwa kuhani anataka kuwa kuhani, lazima asijitokeze kuhubiri kwa wengine ikiwa yeye mwenyewe hajajaribu angalau kwa juhudi za mara kwa mara kufanya kile anachowaomba wengine kufanya. Hatimaye pendekezo katika maisha ya kichungaji na katika adhimisho la sakramenti alisema, maungamo juu ya yote. Mtu lazima awe mpole na kuwatendea watu vizuri. Daima ninawaambia makuhani wangu, ndugu wapendwa, watu lazima watibiwe vizuri. Ikiwa ni kweli kwamba sisi ni watumishi, lazima tuwatendee watu mema. Na haitoshi kujitolea kwa watu, bali kuwa mpole na watu hata kama mtu fulani hana shukurani. Na ikiwa siku zote hakuna shukurani inayofaa, hatupaswi kufanya kazi kwa shukurani hii. Bwana anatungoja huko ili kuona ikiwa licha ya kila kitu tunaweza kuendelea kufanya mema kidogo kwa watu. Hitimisho ni sala na nia ya kuwa na makuhani ambao ni watakatifu kweli na watumishi wa watu. Ndugu msikilizaji mpendwa, hayo yalikuwa ni mahubiri bila kusoma ya tarehe 29 Juni 1968 ya Papa Yohane Paulo wa Kwanza akiwa askofu wa Vittorio Veneto, Italia, ambapo Papa Francisco atamtangaza mwenye heri tarehe 4 Septemba 2022. Ni Angella Rwezaula, Vatican News.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, siku ya kuombea utunzaji bora wa mazingira kwa upande wa kanisa Katoliki inayoadhimishwa tarehe mosi Septemba 2022 inanogeshwa na kauli mbiu sikilizeni kilio cha kazi ya uumbaji, jitahidi kulinda na kutunza mazingira, nyumba ya wote. Kwa niaba ya Angella Rwezaula, mimi ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa nikisepa kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, laudetur Yesus Kristus.
Mkija mimi nitawatuma, njoni kwangu, mkaliongoze kundi langu, njoni kwangu.